Unapochanjwa chanjo, unachanjwa kukinga aina moja. Kwa mfano hii Johnson Johnson, unachanja aina, unakinga na mdudu wa aina moja. Wale wa aina nyingine wanakosomba, ama uchome booster ama uchome nyingine. Wataalamu wanasema kwamba ukiwa umechanja ikija haitakuwa na nguvu sana aina nyingine, wanasema hivyo. Lakini mimi najua kilichofanyika hapa Tanzania. Nataka nikwambie kilichofanyika kimefanyika hivi. Unajua wataalamu wa afya mimi nawashangaa sana. Wataalamu wa afya wangetoa pepa kutuambia ile miaka miwili tulipokaa corona haitushambulii nini kilitokea. Wangetoa angalau ka paper, ka executive summary au concept paper tu kwamba jamani wa Tanzania, ile miaka miwili ambayo hatukushambuliwa kilichotokea ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na sasa kimetokea hiki na hiki na hiki. Lakini mimi acha nikwambie kilichotokea ni kwamba kwa sababu hatukufanya lockdown, variant zile aina za virus ziliingia hapa karibu zote. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea, sio kwamba corona haikuwepo, zilikuwepo kabila zote. Huyu ana virus, mimi na virus. Huyu ana virus, mimi na virus. Huyu ana virus aina hii, huyu ana aina ile. Tukawa tuna share. Wa kwako wanakuja kwangu, wa kwangu wanakuja kwako, wanakuja kwako, mpaka wakatuzoea. Ndio inaitwa herd immunity kizungu, herd immunity. Yaani tuliacquire immunity ya pamoja, herd immunity ya kushare namna hiyo. Ndio maana unaniona mimi niko thabiti. Sasa Mwalimu Mgisa akawa ananiuliza, Bishop, sasa wale watumishi wa Mungu ambao wameshachanja itakuwaje? Na wao wapate ufunuo. Wapate na wao nini? Kwa sababu kwa kawaida unapowekwa kiongozi, wajibu wa kiongozi ni kuwavusha watu wake. Mimi na atakayesikia neno langu umepita kutoka mautini, umeingia uzimani kwa jina la Yesu. Narudia tena, atakayesikia neno langu umepita kutoka mautini, umeingia uzimani. White people don't give things. Do you think they don't want money, right? When they are donating money to you, they are looking for something. There's no one who doesn't like money. Even me, I like money. If you see someone giving you money, he or she is aiming something good or bad. Ukimwona mtu anakupa pesa, analenga kitu kijacho. Wewe mtu anakupa mabilioni atarudishaje? Analenga kitu. Kununua nafsi ya mtu unaweza kutoa hela zozote. Kwa hiyo lazima tujue kutokea ndani ya mioyo yetu kwamba hapana, tuchape kazi. Kwa sababu hiki ndicho kitatupata tusipofanya kazi. Tutaacha kufanya kazi. Baadaye makusanyo ya ushuru wa nchi yatashuka chini. Tutakosa huduma za hospitali. Tutakosa kuwasomesha watoto wetu. Tutakosa barabara. Tutakosa maji. Tutakosa umeme. Tutakosa hiki. Uchumi wetu utaanza kushuka. Tupige kazi ndugu zangu. Ndugu zangu, tupige kazi na tulipe kodi ya nchi. Piga kazi, lipa kodi. Yaani wewe unaondoka na kona, wewe unasikia kama kifua kinabana bana, unakwenda wewe unabeba magunia yako ya mkaa, unakwenda uko naye. Na mimi kwa experience, unajua mimi watu wanawaza kwamba watu wasema kwamba Gwajima, wewe kama una imani bwana, ni imani yako. Waachie wenzako, wenzako hawana imani kama wewe. Mimi tangu corona inaingia niliamua kujiexpose mwenyewe. Nasikia kabisa hii ni yenyewe hii. Nasikia hii ni yenyewe hii. Lakini najua push up 20, 1, 2, 3, 4, 20. Kidogo shingo, kesho push up nasikia hamna kitu. Naendelea. Mazoezi ni dawa. Mazoezi ni dawa. Kula matunda, kula vitamin C, kula zinki, kula tangawizi, korom, ni dawa kabisa. Tatizo lipo, lakini tunaweza kupita bila kuandikishwa na hawa jamaa. Ukiandikishwa umeandikishwa. Mimi siandikishwi kwa jina la Yesu. Mimi siandikishwi kwa jina la Yesu. Watu watasema utakwendaje Ulaya? Ndio maana lazima nibaki Tanzania, nijenge Tanzania iwe kama Ulaya, ili nisiwe na haja ya kwenda Ulaya kupata mahitaji yangu.